Huko tupate kusikia kwanza kutoka kwao kabla ya mambo mengine.
Hali ya kambi iko vizuri kwa sababu wale wachezaji wote ambao walikuwa wamekwenda kuwakilisha kwenye national teams, majukumu ya timu za mataifa, wameweza kurejea na kikosi sasa kiko kamili na wachezaji wote 32 wako kambini na wanaendelea na mazoezi chini ya kocha Darosa Gomez, lakini hatimaye na mwenzake Matola ambaye alikuwa masomoni amerejea leo na yeye amejiunga. Kwa hiyo benchi zima la ufundi liko pale pamoja na wachezaji wote. Tutaendelea kucheza michezo mingine ya ndani zaidi kwa sababu lengo ya michezo hii ni kuangalia kikosi kimefikia wapi, makosa yapi mwalimu aweze kurekebisha, kwa sababu kama unavyofahamu Simba ina washabiki wengi sana. Unapowachukua wachezaji sasa hivi wakati kwenye kuandaa kuna kufanya makosa, unapoenda kwenye washabiki concentration inapungua, concentration inapungua. Wachezaji ni binadamu na wao wana miemko wanaposikia watu wakishabikia. Sio kwamba tunawatenga washabiki au kuna chochote tunachokificha, hapana. Ni kutaka kurekebisha yale makosa ambayo tunayaona kiufasaha zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu tuna malengo makubwa. Mwaka jana tuliishia robo finali, japo lengo letu kufikia nusu finali kwenye klabu bingwa, japo tuliweza kutetea kombe la Vodacom, lakini tukachukua FA, tuliweza kukosa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo utaona ni mzigo gani ambao tuko nao mwaka huu kuhakikisha tunafika robo finali na kupita kufika nusu finali, lakini kutetea vikombe vyetu vingine vyote. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi ya hali ya juu. Kwa hiyo kuanza kucheza hizi mechi za ndani si kwa sababu kwamba kuna chochote tunachoficha, hapana. Ni umakini kwenye kuelekea kwenye kuanza kwa msimu unaofuata.
Kuhoji kumekuwa kwingi, kwa nini mechi ambazo wanacheza labda haziko na mashabiki, hawaruhusu watu kuingia. Sababu wameshazitoa kwa upande wao, ni ile mipango tu ambayo wanaendelea kuipanga kwa ajili ya kikosi kuendelea kujiimarisha pia zaidi.
Ya, ni kweli ya basi Ali huyo mratibu wa wekundu wa Msimbazi. Lakini pamoja na hilo pia tunataka kufahamu, je, kuna michezo ya kirafiki ambayo itachukua nafasi ikiwa hii leo watakwana na Eagle Noir kutoka kule nchini Burundi? Abasi Ali.
Kucheza michezo mingine ya ndani zaidi, kwa sababu lengo ya michezo hii ni kuangalia kikosi fikia wapi, makosa yapi mwalimu aweze kurekebisha, kwa sababu kama unavyofahamu Simba ina washabiki wengi sana. Unapowachukua wachezaji sasa hivi wakati kwenye kuandaa kuna kufanya makosa, unapoenda kwenye washabiki concentration inapungua, concentration inapungua. Wachezaji ni binadamu na wao wana miemko wanaposikia watu wakishabikia. Sio kwamba tunawatenga washabiki au kuna chochote tunachokificha, hapana. Ni kutaka kurekebisha yale makosa ambayo tunayaona kiufasaha zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu tuna malengo makubwa. Mwaka jana tuliishia robo finali.
Haya, naona mambo hayajakaa sawa sawa, utakuja kupata nafasi ya kusikia kile ambacho amekisema kwa mara nyingine tena tukirejea hapa, lakini kwa sasa twende tukapate.